Ifunga uzi,
Oge wa kuruhusi.
Unaifunga uzi.
Oge wa kuruhusi.
Ukishaifunga uzi, Wewe unashika uzi, lakini hiyo picha unaiachilia.
Wakage wa kuruhusi. Iwe ugemera ruhusi nogera kora.
Inafikiria kuna mahali inaenda,
Eganaganya ebenihe itiza.
Inajaribu kupaa paa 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 paa, Inaenda tu mahali wewe unataka,
Iburuka, iburuka, iburuka. Iziza buzayibe wena.
Sababu unaweza iachilia hivi, alafu unairudisha polepole, Unaiachilia pande hii, Unairudisha polepole, unaiachilia huku, unairudisha polepole.
Aundo nagera Andujira. Kizia.
Haiwezi kuwa na uhuru mpaka kamba ikatike.
Sinala kuba n'ubuhuru mpaka mugoye gugaduke.
Hivyo ndivyo madhabahu imefunga watu,
Kandi nandyoso bwali bwaboha.
Hawakunyimi uhuru yote, Lakini hakuna mahali unaenda.
Babeyege buhuru bwosi. Habekwono oziza.
Unaenda kidogo, Unarudishwa nyuma.
Uziza hadi. Iranywe inyuma.
Unaenda pande hii kidogo, Unarudishwa nyuma.
Upande kidogo.
Unaenda pande hii kidogo, Unarudishwa nyuma.
Hadi.
Maisha yako inakuwa ni sako.
Iba liyo yaba mfiringo.
Tukitaka kupona,
Nikwena kohone.
Mpaka hii madhabahu
Madhabahu bwali ebo.
Iende igonge ile ingine,
Kuduya bwali bundi bura.
Ituweke huru.
Ekoreke kobe babohole.
Hii madhabahu igonge ile,
Ubwali ebo buduye bwali bura.
Ituweke huru.
Bukurakure kobe babohole.
Mbuni kwanza mkibanda sivyo?
Tulienda mtoni.
Batunga no batunga ne.
Walikuwa wanalipa ama hawalipi?
Unatoa damu yako na unalipa.
Utuliza amasai gogo mwene na kandi utunga.
Alafu siku hiyo mpaka kuku zikufe.
Eng'inga eyo zigoko zisinzwe.
Hiyo ni damu ya kuku ya kusindikiza ile yako.
Yani yo na masai gigizigoko gaherekiza amasai gogo gara.
Alafu mundu yokoka mundu yikanira mukanisa muno mulomba kwisherehe ngoko ikuze dabe. Oh.
Umuntu ahonywa mukanisa kali musinza kwengoko dabe.
Mtu anaokoka tu inakuwa ni kitu ya kawaida.
Yani mundu ahonywaza gabaza mang'ana ga kawaida.
Hiyo maneno imeisha tu namna hiyo.
Kandi gafo buzandio.
Ile ya kuku na ile ingine inashikilia huyu mu.
Yani kengoko gara ni kumundu gagemilazo mundu.
Wewe wakati uliokoka ulitolewa gani?
Ibwa hojo watu zero galiha.
Si kama naelewa, tuko na shida.
Kalini umanyini bakobeni shida.
Tuko na shida.
Kobeni budinyu.
Hii wokovu yetu, hata kama Yesu alilipia,
Kalini wa Yesu yatungira.
Tutafute sadaka ikuje kwa madhabahu.
Ohenze bisyubi lukorete
Madhabahu ipate nguvu ya kutupigania.
Ubwali bonore muziguru tukukurwanira.
Ndio hii ingine ikisema ulikuwa kwetu,
Kunangwa ubwali bone bobora wali witu.
Hii inasema nilibomoa hiyo vitu yote.
Iwe ubwali bobora ndabunaganya bindu byo byose.
Sijui kama mnaelewa, sijui kama mnajua hii maneno. Najua naongea hii maneno.
Manyine bamwamanya mang'anaga.
Mwanamke akiolewa,
Mukaye n'abahe
ajengewe nyumba, afukuzwe.
yombakirwe enyumba, Akunkwe.
Sijui kama unajua mwanamke mwingine akujangi kwa hiyo nyumba.
Mukali ondesa yingira mumbe mwada.
Eh? Sababu hiyo nyumba ni madhabahu.
Ama ni nyumba ilo lubwali.
Hiyo nyumba ni madhabahu.
Inyumba
Mwingine akiingia hapo, hiyo madhabahu itagonga yeye.
Undi niyingiramu obwali bwo buramuduya.
Tunasikia kwa sasa ajengewe yake, ajengewe yake.
Yombakirwe yeye, yombakirwe yeye.
Sababu
Kigira
mwanamke akiolewa
mukali n'abahe
ameingia kwa agano,
yakwingira mu makubalya.
Na hiyo agano yake na mume wake
Nalibugirira naliyo n'omusaza wewe.
Wanatengeneza madhabahu,
Barombanga bwali.
Wanatengeneza madhabahu.
Baromba ubwali.
Bandu bakali leka pomolome na bakere na bakali na bakana.
Bamulome kubukali n'abakandi.
Kuni Kwingira mu nyumba y'umundu ndatulimo neve nakubona n'umundu mwenura.
Kuingia kwa nyumba ya mtu ambaye ametoka ni baya, kulala na huyo mtu.
Kama unasikia mpaka wazee wanasema asiingie kwa hiyo nyumba, kwa sababu unajua hiyo nyumba ni madhabahu, hiyo ni madhabahu. Lakini sijui kama unaelewa, huyo bwana mwenyewe ni dhabihu.
Asingira kunyumba imwajana. Musaza oyo n'ubwali.
Yeye ni dhabihu kwa hiyo madhabahu.
Oyabeye bisubi n'okubwali bwo.
Sasa tunasema madhabahu iondolewe, dhabihu ibaki,
Babola ubwali butuliwo isadaka itigale.
ndio tuunde madhabahu ingine.
Kuko korombe ubwali bundi.
Mungu si atusaidie.
Nyasaye akokonye.
Sijui kama ninawasaidia.
I don't know if I'm helping you.
Sijui kama mnaelewa kaburi
Kali simanyi ya mwama na kirindwa
ni madhabahu.
n'ubwali.
Si kwa kaburi wanafanya ibada.
Kali kukirindwa sibarombera kuli bugana.
Si wanafanya ibada.
Sibarombera kuli bugana.
Si tunaweka dhabihu hapo ndani ya hiyo.
Kubika isadaka yaho bukirindwa.
My friend,
Mulinange.
mtu akikufa
Umuntu nakuzi
na hukukuwa huko, uende kusimama hapo,
na waliyo dabi uzi kusingira yaho obe kubwali.
uko kwa madhabahu, sababu dhabihu yenyewe ni mfu ule ako ndani.
Yani isadaka yene n'umukuzi obe mugatoyo.
Na sijui kama unaelewa, kila dhabihu iko na harufu.
Yani buli ubwali babena n'umwayo.
Na sijui kama unaelewa, mwenye hiyo madhabahu anafurahiaga harufu ambayo inatoka hapo.
Na mwe umwene ubwali bwahulanga umwayo mulayi kutulamu.
Sasa unakuta mtu ni mtu mmoja.
Onyola mundu ni mundu ni mulala.
Ako kwa hii madhabahu, ako kwa hii madhabahu, ako kwa ile madhabahu, alafu anakuja kwa hii madhabahu.
Abe kubwali kandi abe kubwali kandi abe kubwali bula kandi aza kubwali
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha niangalie masaa yangu ndio nisikule masaa yenu sana.
Endelea.
Niko karibu nimemaliza wana hawa na. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na madhabahu mingi.
Kobena n'ubwali bunyingi.
Ninaongea ya familia.
Yakumaloma kubwali bw'izi family.
Kitanda kile unalalia
Kidali chogona kwicho
ni madhabahu.
ni ubwali.
Unanisikia kweli?
Umbule kweli.
Kitanda yako
Kidali chogona kwicho n'ubwali.
ni madhabahu. Nyinyi wenye mnalalanga hapo, nyinyi ndio dhabihu.
Mune bamugona ku munibwe bisyubilo.
Na ndio naona Mungu anasema katika Waebrania,
Icho kijira Nyasaye abola mu kitabu cha Wahibrania.
kitanda isitiwe unajisi.
Ikidali kitabikwa ku buchafu.
Maana Mungu anasema wazinzi na washerati nitawahukumu,
Abaheyi n'abamalaya ndaza bakaragiri.
sababu wananajisi kitanda.
Kijira babika buchafu ku kidali.
Sijui kama unaelewa, kitanda ile unalala ukiombea hapo Mungu anasikia.
Simanyi niba wamanya kidali chogona kwicho nusaliraho Nyasaye ahulira.
In fact, maombi mingi yenye Mungu anajibu ni yale watu wameomba wakiwa kwa kitanda,
Yani lisala linyingi lya Nyasaye ajibanga nilyo abandu basala nibakube ku kidali.
kwa sababu hiyo ni madhabahu ya usiku.
Kijira yago nubwali bw'ubudiko.
Nasikia yale nasema.
Bana, amka tu kwa kitanda yako ni kama hiyo ni madhabahu. Toa dhabihu.
Utabiukaza kukitanda chicho muzenda utulize bisiube.
Ukiamka asubuhi toa dhabihu, ukienda kulala toa dhabihu.
Nutula asubuhi ya kubisiube nuwira na kubisiube.
Dhabihu ya maombi.
Bisiube lubili sala.
Na kitanda iwe safi.
Na kidali kebe kisafi.
Kwa maana washerati na wazinzi Mungu atahukumu.
Kijira basherati n'abazinzi Nyasaye n'abakaragire.
Hiyo ndio niliwaambia.
Nandisiga mbolele.
Kidali cho mukali onde yakona ku undi aziza kukona kudawe
Kitanda cha mwanamke alilalia, mwingine hawezi lala
mpaka aundiwe yake,
mpaka arombe chiche.
sababu hiyo ni madhabahu.
Kijira iwono bwali.
Makere mundaka bora.
Wamama, mnasikia yale nasema?
Mfundishe hii mambo, mfundishe watoto wenu.
Mwigize bana benyu mang'ana yaga.
Hiyo madhabahu ndio inapiga watu.
Bwali bwo buduyanga bandu kazozo.
Yuko watu wengine hata akiokoka hiyo wokovu yake haikamilikagi.
Kobena bandu bandikali bahonyi boko bwabo sobodokizwangwa.
Yenye mwalimu Mranda anawaambia ati ukakombolewa.
Bambolelanga mukiri kuhonywa.
Hata si mambo ya ukombozi.
Buhonyi subeho dabe.
Ni hiyo madhabahu, hiyo madhabahu
Ubwalile bwo
inapigana na wewe.
bulwananga niyibe.
Wacha nisiongee ile nilikuwa nataka kusema, ingine nitasema kwa mkutano wenu.
Kandi nembolere mulivugana lyenyu.
Bwana asifiwe.
Mwami zomi.
Madhabahu.
Ubwali.
Madhabahu imeumiza watu wengi.
Bwali bwasaliza abantu banyingi.
Mfalme ya Moabu
Mfalme wa Moabu
anaitwa Balak.
yarangwa Baraka.
Alitaka nabii
Yena munabii
ambaye anaitwa Balaamu
arangwa Balamu
aende awalaani Waisraeli.
ati kurama abana b'Isiraeli.
Na alikuwa anataka awalaani kwa sababu amesikia sifa zao.
Na yena abarame kijira yali nahuleye lizominywa lyabo.
Wanatoka Misri wanakuja Kanani na wanashinda kila taifa yenye wanakutana nayo.
Baturanga mu kibara ky'Egebe baza mu Kanani. Nabagutanga itaifa lyosi lyabagana nalyo.
Na sasa wanakaribia kuja Moabu.
Nababehime kuduka mu kibara ky'Abamoabu.
Na mfalme akaona hataweza kupigana na hawa.
Na mwami nalola sana bakuvana na yabo.
Sasa akatafuta nabii
Naja kwena omusali abarame kunangwa wawe kwa confusion.
awalaani ndio wachanganyikiwe, wasikuje kupigana na yeye.
Babuli kuza kurwana naye.
Na akaahidi atamlipa vizuri.
Na nambolera alamutunga bulayi.
Bwana asifiwe.
Mwami Zoni.
Hiyo utasoma katika Hesabu 6.
Urasoma mu kitabu cha Numbers.
Muda haitaturuhusu tusome na wewe,
Obwiyangu usobola kubugerera kusome halala niibe.
lakini uniruhusu niongee mambo machache.
Nabuza umbugerere molome mang'ana mati.
Balaamu ambaye ni nabii
Balaam ambaye abe munabii
akaambia Balaki,
nabola Balak.
kama unataka ni walaani,
Na niba bwenanga Balame
utengeneze madhabahu 7,
olombe ubwali saba.
na kwa kila madhabahu
Na kubuli kubwali
utoe ng'ombe ndume na kondoo,
utulize ijiriki n'eligondi.
na hiyo ng'ombe ndume na kondoo ichinjwe,
Na ng'ombe ijirichela n'eligondi lisinzwe
iwekwe kwa kila madhabahu.
Ibikwe buli kubwali.
ndio nione kama tunaweza laani hawa watu.
Yondole niba kunakubalama bandu yabo.
Sijui kama naelewa, hata kulaani mtu inataka dhabihu.
Kalimanyi niba kuramaza mundu umanyi kuramaza mundu gadukunutuluzi bisyube.
Sasa wewe mwenye unafikiriaga umelaaniwa, unafikiria itaisha tu namna hiyo?
Iwusubira wakurama ugabaga buza ndio.
Kama mwenye alikulaani alitoa dhabihu.
Niba yakurama yatuliza ebisyubilo.
Balak akatoa,
Balaka natuliza.
wakaenda wakatengeneza dhabihu,
Nibatya nibalomba bisyubilo.
madhabahu 7, wakachinja, wakaweka kwa kila madhabahu.
Kubwali saba. Nibasinza. Nibabika bukubuli bwali.
Balaamu akamwambia, wacha niende hatua kidogo, niulize Mungu aniambie vile nitafanya.
Baraka nambole. Indazisudi hamili. Ndebe Nyasaye ambole tende nakokora.
Akaenda, Mungu akamwambia,
Nasya Nyasaye nambolera.
wale nimebariki huwezi kuwalaani.
Yabo bandagasiza sona kubarama.
Na Mungu akamwambia,
Nyasaye nambolera.
hakuna uchawi itafanya kazi kwa Waisraeli.
Soboloji bobeho kuboloji bwose uma bakora igasi ku bana b'Isiraeli.
Sasa mimi niwaambie hivi, ikiwa umeokoka, umejitenga na dhambi,
Ndagobolere ndi. Niba wahonywa wayibikarobega n'ubwoni wayibikarobega n'abadamanu watuliza mbere gugwo kuri sadaka ebe mwoyo
umejitenga na maovu, umetoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, ibada ambayo inatoka kwako inakubalika mbele za Mungu.
ibali butula ibugilibwa emiri Nyasaye boloji
Hakuna uchawi, hakuna uchawi itafaulu juu yako.
boloji bwehoba bwekwiye
Hakuna uchawi itafaulu juu yako. Hakuna uchawi.
boloji subehoba
Alimwambia hakuna uchawi
nambolela busubeho boloji bumabole ku bana b'Isiraeli
itafaulu juu ya Israeli, kwa sababu wameunganishwa na Mungu
kijira badiranywa na Nyasaye
na sisi tumeunganishwa na Yesu.
nakunye kwadirana na Yesu.
Kama tutaishi maisha matakatifu, kama tutakaa vile Mungu anataka, na kuambia hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi itafaulu juu yetu.
Niba kuramenya liba lilayi, niba kulikala kuri Nyasaye yenda sikobeho boloji, boloji subeho, boloji subeho bumabole igulu wetu.
Bwana asifiwe.
Mwami nsomi
Unajua wakati Balaamu alirudi,
lwabada muyirana
badala ya kuwalaani aliwabariki,
habogo nokubalama yabagasiza
sababu Mungu aliweka maneno ndani ya kinywa chake.
kijira Nyasaye yabika mang'ana ku lulimi lwilwe.
Kwanza alisema, nimeangalia nikaona mbali,
Yabola ndahenza nendoli hale
nimemuona anakuja,
ndakolola yaza
ako huko Silo,
abesilo
mfalme wa Israeli,
umwami wa Bisirayeli
anang'aa kama nyota.
abeng'eng'ana akole eng'eneng'ani.
Akasema, Israeli na abarikiwe, Israeli na abarikiwe, Israeli na abarikiwe.
Isirayeli bagasizwe, Isirayeli bagasizwe, Isirayeli bagasizwe
Mpaka leo hii
mpaka karoni.
Mungu alisema yule atabariki Ibrahimu atabarikiwa, yule atalaani Ibrahimu atalaaniwa.
Nyasaye yabola oyo yazagasiza Ibrahimu, oyo yazarama Ibrahimu yazaramwe.
Ukikaa vizuri,
Niwika bulayi
mtu akikulaani anajilaani mwenyewe,
mundu nakurama lirama oyo mwene
kwa sababu laana huwa inatoka
kiramo kituranga ikize muhewa
inaingia kwa hewa, inatafuta mahali imetumwa.
henza habundu isinumijwi
Ikikuja ikute wewe,
niyiza nendore yibi
hakuna mahali ya kuanguka kwako,
habekwina kukudira dabe kiramo icho kirana kiranira wakituma
huwa inarudi back to the sender, huwa inarudi back to the sender.
kirana kuwakituma niyira nikwe sikubaho diba inzaza niyigira.
Na ikirudi kwake haipigi hodi, inakujaga kama imelanda. Bwana asifiwe.
Mwami nsomi
Kama Mkristo
Kuli mukristayo
haufai kulaani mtu.
Sikadukana ulame mundu.
Hata unashindwa hiyo laana.